Simu na banki, ila mashine moja inaweza kugharimu kiasi cha juu kabisa ni dola 6,000.
Jamani.
Dola 6,000.
Yaani unazungumzia hiyo mpaka inafika hapa.
Dola 6,000.
Sisi tumeshaweka hayo mahesabu.
Yaani milioni 13, yani mpaka inafika hapa.
13, 13 fulani, 14 hivi.
Mashine moja, yeah. Kwa hiyo
Na ngoja maana hapa mimi naiona dili hapo. Na vitu kama inakuwaje vitu kama malighafi yake inakuwaje ni nini?
Umeona fursa eh? Malighafi eh.
Malighafi tuko tuna, kwa sababu sisi kama Tulia Trust hatujai kuwa na kiwanda. Kwa hiyo tunazungumza na hao wenzetu ambao wanavyo viwanda tayari waweze kutushauri.
Wataalamu.
Ziko malighafi ambazo ziko hapa kama vile pamba, lakini ziko malighafi nyingine ambazo hapa hazipo, kwa hiyo lazima ziingizwe.
Ziagizwe.
Sasa hizo ambazo ni lazima ziingizwe, tunajaribu kuona utaratibu mzuri kwa sababu hatutaki kufikiri kwamba pengine kuingiza hizo kwa kuwa sisi tumesema tunatoa bure basi zitaingia bure, zitafuata utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo tunajaribu kujipanga kwenye hilo eneo pia.
Ndio.
Lakini tunao muda kwa maana kwamba tumejipa kwamba kampeni hii ya awamu ya kwanza itaenda mpaka Disemba.
Okay.
Disemba tutawatangazia wananchi tumepata fedha kiasi gani, mashine kiasi gani, na tunaweza kuanza hiyo kazi lini. Kwa hivyo sasa hivi tuko kwenye mipango ya kuzungumza na hao wenzetu ambao wanafanya kazi kwenye hilo eneo waweze kutushauri vizuri, alafu ule utaalamu wao na ushauri wao tutautumia sasa katika kuhakikisha tunafanya maamuzi bora kabisa.
Manake humo watahusika watu wa branding kuhakikisha kwamba kitu kinachotengeneza kinakuwa branded vizuri,
Ile package inavokaa.
Muhimu, muhimu.
kinapendeza. Kwa sababu huwezi jua, inaweza ikajikuta kiwanda kikatengeneza kikasambaza nchi nzima.
Muhimu.
Kiko kikubwa eh.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Si ndio? Sawa sawa. Utaratibu tupe kama namba za simu, account number.
Account number.
Sasa kwa upande wa account tunayo account ya CRDB ambayo inasoma Tulia Trust na ni 0150226766 000.
Uzuri Barbara, kwa kuwa ni mtaalamu wa masuala ya fedha, ukienda benki ukitaja Tulia Trust, hata kama hujazishika namba, si ndio?
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Exactly.
Ni kama vile ambavyo ukienda ukitaja jina la shule.
Hata shule
Kwa hizi namba usihangaike nazo, lakini kifupi muhimu ni Tulia Trust.
Tulia Trust. Yeah.
Alafu mimi najua kuna watu fulani ambao anaweza kaingiza mzigo alafu hata asijiseme.
Hataki kutajwa
Wengine
Wapo.
eh.
hawapendi. Lakini pia Dr.
Unaona tu salio linasoma.
Tulia, kuna namba ya simu labda.
Kuna namba ya simu pia 0715 64 88 12, 0715 64 88 12 na 0763 82 82 71, 0763 82 82 71.
Unataka nikapande mlima
Jina ndio.
mwakani?
Subiri amalizie jina, lakini KP ni nini?
Nataka nilete hela huku.
Ngoja kwanza kidogo, eti jina ni
Jina linatokea jina gani?
Subiri Dona anaongea.
Luiza John.
Subiri Babra, usimtikise Dona.
Luiza John.
Luiza John.
Luiza.
Louisa John.
Dona anazungumza Dona eh.
Luiza John.
Nikipanda mimi mlima yatakuja mapesa kutoka nchi za ndani
Sponsor.
Na za
Na wafadhili wa
na nchi za nje,
nje.
kimataifa.
wafadhili wa kimataifa mwakani. Lakini nikiwaambia hapa nimefikia mwisho kupanda mlima, mnirudishe kimya kimya, lakini huku mtangaze nimefika mwisho. Sawa?
Utakuja piga picha sasa kule juu.
Sipige, yani nikitokea na kahema, pumzi zikaniishia, naomba nibebwe kwenye machela nirudishwe chini, lakini
Ngoja kwanza.
Kimya kimya, lakini
nyinyi huku mtangaze kwamba Masudi amemaliza, kwa sababu nimeona kuna
Katisha.
watu wataomba picha.
picha fulani hivi unaweza no, kuna picha fulani nimeona waliitumia wazee fulani pale, wamesimama kama kwenye kile kibao kile na wamevaa, lakini wamevaa suti wao.
Hata kina Rukia Pongo walipiga ile.
Sasa Masudi, yani umeshaanza kufikiri kushindwa kabla hujaanza.
Unaona hiyo picha? No, in case itakapotokea
Ikitokea.
Anyway, KP,
Haitatokea.
nitapanda.
Utafika.
Asante sana.
Utafika. Bila shaka.
mimi nimependa sana huu utaratibu wa issue ya pads and all that. Kwa hiyo mimi natoa mchango wangu sasa hivi hapa.
Kwa maana ya mashine
Dada, dada, dada huyo, dada huyo, dada, dada
Da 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 da.
Asante sana, asante
huyo.
Kiasi gani hiyo?
sana baba.
Ngapi hiyo?
Mchango hautajwi.
Eh?
Mchango mkubwa sana huu jamani.
Lakini kuna wataalamu wakiziona noti zilivyojipanga,
Huu kamili huu.
Wakizi tayari wanajua.
aka ni kalaki kamoja
Kwa mfano mimi cha ni karaki.
Wambea.
Kakubwa sana.
Ametoa karaki.
kubwa sana. Mimi nitakuwa na
Asante sana baba.
Karibu sana doctor.
nyinyi kwenye kupanda mlima Insha Allah, panapo majaliwa, maana yake huwezi jua ya kesho.
Asante sana. Amin. Amin.
Una chochote cha mwisho cha kumalizia?
Labda niseme tu kwa ujumla ni wapongeze sana kwa kweli TANAPA na KINAPA.
Wanautunza mlima vizuri.
Aha. Safi.
Watu wanasikia huku kuhusu uharibifu wa mazingira na nini, lakini mazingira hayajaharibiwa mlimani, yameharibiwa nchi nyingine huko, ndo yameleta joto huko.
Balozi wako leo ndio kwa mara ya kwanza akasikia kuna TANAPA na KINAPA.
Ameshtuka. Kenneth Zeleme.
Kennedy.
Masudi umejiunga kwenye chama la haters. Haters. To be honest, mimi nafurahi kuwa hapa. Na kuamka asubuhi ni mambo yangu ya kawaida.
Karibu sana. Kweli.
You know that.
Mheshimiwa Balozi.
Mimi nawasikilizaga sana.
Wewe ni balozi sasa hivi.
Wewe ni fan wetu.
Ni balozi.
Mimi ni balozi wa Tulia Trust.
Ni balozi.
Umemtoa Barbara.
Bado hajatoka.
Hapana, sisi
Barbara ame-advance.
Ame upgrade.
Amestaafu.
Barbara ametoka.
Yaani baba hataki kutumia hilo neno kustaafu, anatafuta neno
Hajastaafu.
jamani, msikilizeni doctor.
mbadala.
Hajastaafu.
Hajastaafu kwa sababu ukishakuwa balozi kile cheo huwa hakiondoki.
Exactly.
Amepanda juu.
Yes.
Alikuwa ambassador, amekuwa ambassador.
Hadhi yake. Yeye ni senior.
Balozi.
Ni senior ambassador.
Ni senior.
Thank you, Barbara.
KP, tunakukaribisha mwakani kwenye kupanda mlima.
Asante sana.
Kwa sababu mimi nitakuwepo kwenye kupanda mlima.
Niko vizuri. Panapo majaliwa.
Safi sana, safi.
Ya mwaka huu nilikosa kutokana na ratiba ambazo zilikuwa tofauti kidogo.
Dokta, hongera sana.
Asante.